Baba Angel, hebu ona.
Wewe si mama Ashley?
Mm.
Na kwa kwani walipiga wapi hii picha?
Wacha kuuliza walipiga wapi hiyo picha. Angalia nani amepost.
Ah, ni baba Ashley ndiye amepost. Ni baba Ashley ndiye amepost.
Eh, na mimi mbona hujawahi ni post, governor? Hujawahi ni post kwa nini?
So nimeleta maneno tena kupost.
Ah, kwa nini utakagi kunipost, governor? Ona saizi baba Ashley amepost bibi yake hapo. Wako tu sawa, amempost bibi yake juu anampenda. Mbona mimi hujawahi ni post?
So nikipost ndio ionekana kupenda.
Ah, inafaa unipost, governor, tupige picha vizuri na unipost na uandike hapo huyu ni bibi yangu mmoja tu.
Hata bibi yangu mmoja. Kwani niko na bibi mwingine? Ndio niandike ati bibi yangu mmoja tu. Kwani niko na bibi mwingine?
Oh, hautaki unipost kwa sababu ndio wanawake wako waone, si ndio?
So mama yetu hivi vitu yako unaanzaga tu unanianzaga tu bure tu bure tu. Mimi nikupost ndio nifanyike?
Ah, si ati na ukikosa kunipost nini inafanyika? Lazima unipost juu mimi ndio bibi yako.
Unajua sisi ni majirani tunawajua. So wanapigana hapa kila siku.
Wanapigananga lakini amempost. Watu wenye wanapigana wapiganao ndio wapendanao. Wasi wanapigananga lakini amempost. Mbona wewe usinipost?
Oh. Mimi okay, unataka nikupost ndio nifanyike?
Nataka unipost na hata uandike hapo we are happily married.
Yeye anataka happily married. Sasa hii vituko hii ndio unasema happily married. Hii ndio happily married hii.
Eh, kwa hiyo Unajiforce kuishi na mimi.
Si ati najiforce kuishi na wewe.
Eh.
Lakini vitu vyako ndio unasema niandike pale ati I'm happily married ati bibi yangu mmoja tu. Ndio nini ifanyike?
Na sasa vituko, na sisi tuko pamoja bagavana, tunaishingi pamoja hapa. Kama niko na vituko mbona unazidi kuishi na mimi?
Si lazima ni kupost. Kupost ni mambo ya watu wameanza mapenzi juzi juzi, wanapostiana, wanafanya nini, wanaandika hapo vitu ujinga ujinga na kesho wanaacha.